Mimi nataka kusema hivi, nimeona katika chama cha ODM, chama chetu cha ODM cha Baba Raila Amolo Odinga, nimeona viongozi wengine wanampiga Secretary General Edwin Sifuna kwa sababu Secretary General Edwin Sifuna amechagua kusimama na watu na amechagua kuendelea kuikosoa hii serikali, na sasa anapigwa na watu wengine katika ODM ambao wanafikiria kwamba yeye pia inafaa aunge serikali mkono. Na ningependa kusema hivi, chama cha ODM kikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga kilifanya mkutano ambao unaitwa Central Management Committee meeting. Katika huo mkutano walipitisha resolution, na hizo resolution walisoma katika press, tukaziona kwa TV wakisoma. Wakasema kwamba resolution ni kwamba ODM haiko kwa serikali na ODM iko kwa upinzani na ODM haina deal yoyote na serikali ya Kenya Kwanza. Na wakasema vizuri kwamba walikuwa tu wame donate some members wa ODM watano ili wachaguliwa kama maexperts kwa hiyo serikali kusaidia, but wakapitisha kwamba ODM bado iko kwa upinzani, haiko kwa serikali. Na mimi naona kwamba Secretary General Edwin Sifuna anaenda sambamba na hiyo resolution ambayo ilipitishwa na Central Management Committee. Wale ambao wanaenda kinyume na hiyo resolution ni wale ambao wanaunga serikali mkono, kwa sababu ODM Central Management Committee ilipitisha katika mkutano kwamba, mkutano ambao ulihudhuriwa na baba, kwamba ODM haiko kwa serikali. Wale ambao wanaenda kinyume na hiyo resolution, hao viongozi wengine wa ODM ndio ambao wanaenda kinyume na resolution ambayo ilipitishwa na chama. Na Edwin Sifuna amebaki ndio kiongozi wa ODM kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga ako busy kwa hii mambo ya AU, na wakati ako busy, Edwin Sifuna amebaki peke yake, yeye ndio anapigana kuprotect identity ya chama ya ODM. Identity ya chama ya ODM ni fighting for democracy and social justice. Na Edwin Sifuna ndio anaendelea kupigania kuprotect hiyo identity. Na mimi najua baba anaunga Edwin Sifuna mkono kwa kazi ambayo anafanya, kwa sababu tuliona vile Edwin Sifuna aliongea huko Siaya kwa matanga ya Roselyn Odede, na yale mambo ambayo aliongea baba akamuunga mkono. Kwa hivyo Edwin Sifuna ndio kiongozi pekee katika ODM kwa sasa ambaye anapigana kwa dhati kuprotect identity ya chama, identity ambayo ni kulinda principles za chama, kwa sababu principles ya hii chama ni kupigania democracy and social justice. Na Edwin Sifuna, wale ambao wanampiga kwa sababu wanataka yeye aunge hii serikali mkono, na hatuwezi unga maovu mkono, hatuwezi unga mambo ya abduction mkono kama chama ya ODM, hatuwezi unga mambo ya corruption mkono, hatuwezi unga mambo mabaya ambayo yanaendelea katika nchi tuyaunge mkono. Hatuwezi auction chama ya ODM kwa sababu ya kupewa nafasi mbili tatu za CS. Hatuwezi auction na hatuwezi waacha Wakenya wadhulumiwe, waangamizwe na hii serikali ati kwa sababu tumepewa nafasi mbili tatu za CS katika hii serikali. Lazima viongozi wa ODM wabadilishe msimamo wao. Wale ambao wanasaidia Ruto kazi kama mawaziri waendelee, kwa sababu we donated them, waendelee kumsaidia. Lakini chama ya ODM katika bunge na katika Kenya mzima isimame imara, irudi ifanye kazi yake ya kuchunga hii serikali. ODM wachunge hii serikali kwa mambo ya ufisadi. ODM wakashifu hii serikali kwa mambo ya abductions. Tunataka kuona viongozi wa ODM, Professor Anyang' Nyong'o, Chairperson Gladys Wanga na viongozi wengine wote, Wawache kuunga hii serikali mkono na waungane na Edwin Sifuna na wafanye kazi ya kuprotect identity ya hii chama, kwa sababu wasipofanya hivyo inaweza fika 2027 vile 2022 tulibeba mzigo ya Jubilee ya miaka 10. Ruto alitoroka akatuachia sisi mzigo ya Jubilee ya miaka 10, akawachia baba mzigo ya Jubilee ya miaka 10. Failures za Jubilee zote za miaka 10 ambazo zilikuwa za Uhuru na Ruto, baba ndio alibeba, sisi Azimio ndio tulibeba. Sasa tena hao watu ambao wameweka tumbo zao mbele wanataka tena tufike 2027 kama tutataka kusimamisha presidential candidate tena tubaki tumebeba shida za hii serikali, kwa sababu Ruto atarudi atoroke tena atuachie shida za hii serikali. Atakuja kusema kwamba hawa niliwapatia wizara, hawa watu wa ODM niliwapatia wizara ya fedha warekebishe uchumi, wakashindwa. Niliwapatia wizara ya kawi warekebishe bei ya mafuta na vitu zingine, wakashindwa. Na hapo ndio mimi naona tunaelekea hapo, na sisi wa Kenya na wafuasi wa ODM tunataka kuunga Edwin Sifuna mkono na tunamwambia alinde hii chama na aendelee kufanya kazi ambayo baba alianzisha, kazi ya kupigania mambo ya demokrasia na mambo ya social justice. Hivyo ndio hii chama inafaa ikue, na Edwin Sifuna asirudi nyuma na asitishwe na aendelee na hiyo kazi. Asanteni.
Kabla ya kukamilisha, tunaona kwamba vita yake seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ilianza wakati ambapo aliweza kuweza kuhutubia Wakenya kwamba wao wapo katika serikali kutokana na ile harakati ambapo wale mawaziri ambao waliweza kupeana walitoka pale ODM na ni kwamba waliweza kuresign, na ni wale ambao wanampinga sana ama wanampiga vita sana Edwin Sifuna ni wale watu ambao wako pale katika ODM. Ina maana kwamba shida inatokea wapi? Manake vita inafaa kutokea, tunafaa kuona vita inatokea kwa watu wengine wa vyama vingine, lakini inatokea kwa wale watu wa ndani wa hiyo ODM.
Ya mahali shida inatokea na mahali ile kitu inafanya Edwin Sifuna anapigwa vita ni kwa sababu yeye ako na msimamo wa kupinga hii serikali, na yeye aliongea waziwazi mbele ya baba kwa matanga ya huko Siaya, matanga ya Roselyn Odede, marehemu Roselyn Odede. Sifuna akauliza baba, kuna wenzangu hapa wananiambia ati nisipige hii serikali mambo ya abduction, nitakuharibia kura ya AU. Kuna wenzangu hapa wananiambia ati nisipige hii serikali mambo ya corruption, nitakuharibia kura ya AU. Baba aliposimama akaunga Edwin Sifuna mkono, akasema hatuwezi uza demokrasia yetu Kenya hii kwa sababu ya AU, na hatuwezi wacha Wakenya wauawe na abduction kwa sababu ya AU. Kwa hivyo nafikiri hii ni hawa watu wale ambao wanapinga, viongozi wengine katika ODM wanapiga Edwin Sifuna vita, ni kwa sababu Edwin Sifuna amechukua msimamo ambao itawazuia hao kuuza chama ya ODM kwa Dr. William Samoei Ruto, vile Mudavadi amepeleka ANC. Wanaona kwamba Edwin Sifuna atawazuia, atakuwa kizingiti ya kuwazuia kupeana hiyo chama kwa Dr. William Samoei Ruto. Asante.